Yeah, hii ni EntertainmentConvo ya KIOO TV Online. Mimi naitwa DonSompo na leo niko na mwanamuziki ndani ya studio za E96. Mshikaji anaitwa Boy Keno, all the way kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah, leo niko na Kioo TV. Yani ninatema CV. Sina deki, sina CD, niko hapa na madini ninatema hivi.
Yeah.
Tena wanachonga, wanabonga, wanaponda sana, wanasema Keno sina do. Dele wanashinda, wanaomba, wanazonga sana, wanahonga pesa hadi ro chia, japo sina jina wala sina bima, penzi limewaka lina shine cleaner cleaner, glami mpaka flima, lunch sina dina, komeni cheka komeni bamba, yeah. Kioo TV, Kioo CV, Kioo ni me, Kioo ni we, Kioo ni we, us.
Yeah, yo, yo. Yeah, yo. Aha. Yeah. Woo.
Yani sisi kama mifupa basi sisi ni fisi. Kwani vipi? Kama uchafu basi sisi ni jiki.
Naona kwenye mziki wako unaimba hip hop na bongo flava pia.
Yeah.
Inamaanisha una rap na kuimba.
Yeah.
Je, ni kipi ambacho wewe unakipendelea zaidi kati ya hivyo viwili?
Yani mziki kama mziki, unajua unapokuwa msanii, siwezi kusema kipi napenda, lakini nafanya kutokana na mudi, yani wale unapoenda studio au kutokana na mudi unakuwa unakukuta unavotunga nyimbo. Kwa hiyo inatokea tu unakuta sometime nafanya nyimbo ya kurap, nyimbo ya hip hop. Hata hip hop yenyewe unakuta sometime nafanya trap, sometime nafanya hip hop ya kawaida. Kwa hiyo siwezi kusema napenda kufanya muziki gani, lakini mimi nahisi inatokea tu, yani inatokea tu vibes.
Yeah.
Yani I just do just because of vibe.
Lakini hamna ambacho unakiprefer zaidi.
Yani napenda, yani ni kwamba mimi ni msanii, mimi ni mwanamuziki ambaye niko hivyo. Naweza sema ndio utofauti wangu mimi na wasanii wengine.
Ni nini ambacho kilikuinspire zaidi, yani ambacho kilikuvuta mpaka ukaamua kufanya mziki?
Mimi kitu kilichoni inspire kufanya muziki kwanza nilikuwa nasikiliza. Alafu nilivyokuwa nasikiliza nikawa na kalili, nilivyokuwa na kalili naimba, watu ambao nilikuwa nawaimbia, watu ambao nilikuwa wapo marafiki zangu wapo karibu yangu wakaniambia, mbona wewe, mbona unaweza? Mbona kama yani kama unajua yani, kwa nini usifanye vitu vyako mwenyewe?
Kwa mara ya kwanza nilikufahamu kupitia event moja inaitwa The Bust, iliandaliwa na Clouds Media.
Yes.
Na ndani ya ile pale event walikuwa wanasaka vipaji kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, na kwa bahati mbaya wewe hukufanikiwa kupita kwenye ile event.
Ndio.
Ulichukuliaje wewe kwa upande wako?
Kwenye mashindano kuna vitu viwili, kuna kushinda na kushindwa. Na unapokuwa unashindwa haimaanishi kwamba ndio hauwezi. Unapokuwa unashindwa katika mashindano inamaanisha kwamba unapewa nafasi ili ukajiandae na uje kufanya vizuri zaidi katika mashindano mengine. Kwa hiyo mi katika yale mashindano nilichukulia kawaida.
Kwenye WhatsApp status yako kuna kitu waga nakiona pale, nakuta umeandika kipaji the EP.
Yeah.
Hiyo hapo ni issue gani ambayo inakuja labda next?
Ilikuwa EP lakini sasa hivi nimeibadilisha baada ya kushirikisha baadhi ya wadau wangu. Wakaniambia, wamenishauri nisifanye EP nifanye album. Hiyo Kipaji the EP ilikuwa ni nilikuwa naandaa nyimbo ambazo nilizipa jina la Kipaji kwa sababu naamini na kipaji na naamini katika kipaji changu. Kwa hiyo nilikuwa naandaa mtiririko wa nyimbo ambao unabebwa na jina moja ambalo linaitwa Kipaji. Kwa sasa hivi nimebadilisha. Sasa hivi ni album, na album ambayo nategemea kuiachia mwezi wa 5 panapo majaliwa, siku ya birthday yangu tarehe 24 mwezi wa 5. Najua ni muda mrefu lakini kila kitu kina mipango na mipango inatakiwa iwe taratibu. Kwa hiyo watu wakae tayari kunipokea na albamu yangu inaitwa Kipaji.
Kwa mfano ukipata nafasi ya kuchagua msanii ambaye unataka kufanya naye collab, wewe kama upcoming artist, ni msanii gani ambaye utamchagua?
HARMONIZE.
Kwa nini?
Kwa sababu HARMONIZE ni moja kati ya watu ambao naona nikifanya nao kazi nitafikia malengo yangu na nitazifikia ndoto zangu kirahisi. Nikiwa namaanisha kwamba HARMONIZE ni mtu ambaye yani anaziishi ndoto zangu yani. Yani njia zile anazopita ndo vitu ambavyo mimi nauishi. Kwa hiyo nahisi nikifanya naye kazi na katika ubora wake huo ambao yuko nao sasa hivi, nahisi nami nitafika.
Ndoto zangu.
Una freestyle sana, especially nikicheki status zako za WhatsApp, Instagram account yako, sometimes unapost artist gani ambaye anafanya freestyle alafu unamuelewa kichizi yani.
Hakuna artisti ambao wanafanya freestyle, wote ni marehemu washakufa, lakini mtu ambaye amenifanya mimi niwe sehemu ya freestyle ni rafiki yangu ambaye pia ni msanii, ana rap, anaitwa Chikide. Au jamaa ana rap sana, ana rap freestyle, yani sijapata kuona. Ni mtu ambaye nimeishi naye, afu nikiwa tunatoka naye tunaenda chuo muda wote tuko barabarani ana freestyle, tukiwa tupo wapi ana freestyle. Kwa hiyo ile kitu na mimi ikawa inanijenga hivyo, inanijenga na mimi nikawa naona kwa nini na mimi nisiwe hivi, na mimi nisiwe na watu ambao wanaamini kwamba naweza nikafanya kitu papo kwa papo. Kwa hiyo nikawa najaribu kujifunza kupitia yeye. Na alikuwa ni mtu ananishauri kwamba ukitaka kufanya hivi inabidi uwe unafanya kila siku, inabidi ufanye muda wote, yani kila unachofanya kifanye kama freestyle. Kwa hiyo ndio maana unaona muda mwingi hata nikiposti ni freestyle.
Kipaji chako kinaonekana ni cha tofauti sana kwa jinsi ambavyo nimejaribu kusikiliza nyimbo zako pamoja na freestyle kama hivyo na katika event mbalimbali ambavyo umekuwa ukifanya performance. Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya wewe uwe tofauti na watu wengine?
Kitu kinachonifanya niwe tofauti ni utofauti wa muziki wangu, kama ambavyo nishakwambia awali pale kwamba nafanya muziki ambao ni wa kwangu peke yangu. Kwa hata ninavyoenda stejini kuperform unakuta na perform kitofauti kutokana na kwamba mimi sikwambia nafanya kwa vibe, unakumbuka?
Yeah. Wewe ni mwanafunzi na nimefanya research kwamba kampani yako kubwa ni watu ambao wanasoma muziki, kwa mfano watu kama akina Tufi na watu wengine kibao wanaosoma muziki katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
So ni kwa nini uliamua kuchagua kampani ya watu ambao wanasoma muziki alafu wewe hausomi muziki?
Kwa sababu mimi ni msanii afu sisomi music, kwa nimechagua kampani ya watu wanaosoma music ili niweze kujifunza vitu vingi ndani ya muziki.
Zungumzia kuhusiana na malengo yako ili kufika upgrade.
Kufika upgrade, lengo langu la kwanza sasa hivi niko naandaa albamu yangu ambayo inaitwa Kipaji kama nilivyokwisha kukwambia awali. Pia naendelea na harakati za kuzunguka huko na huko kutafuta sponsors, managers.
Kabla hatujamaliza show, wasanue fans wako jinsi ambavyo unapatikana kwenye social networks.
Instagram napatikana kama Boy Keno, Twitter napatikana kama Mtundu Boy Keno, Facebook kama Boy Keno.
In case umeipenda show yetu, subscribe YouTube channel yetu ya Kioo TV Online. Kumbuka nilikuwa na Boy Keno. Tutakutana tena wiki ijayo kwenye EntertainmentConvo.
Yeah.
Thanks for watching.